Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu ya Kitchen with Manca ambayo wanashare namna ya kupika vyakula vya aina mbalimbali. Kama ni mgeni hapa nakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia wanashare video tatu kwa kila wiki, kwa hiyo naomba subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia mbele yako ili uwe wa kwanza kuhabarishwa kila nitakapopost video mpya. Leo nimekuleteni pishi la mzinga wa nyuki, ni aina mbili. Ni pishi rahisi sana na ni tamu ukipika kama utafata prosesi kama zangu. Ni tamu na ni laini sana. Karibuni na twende sote mpaka mwisho, usisahau kusubscribe. Kwenye mahitaji yangu ya leo nitatumia sukari vijiko 4, amira vijiko 2, nitatumia chumvi kiasi, baking powder na bicarbonate of soda. Pia nitatumia unga nusu kilo. Baada ya kuweka vitu vyangu pamoja nitavichanganya kama inavyoonekana kwenye video, and then nitapasulia mayai yangu mawili kama hivyo inavyoonekana. Baada ya hapo nitaweka maziwa fresh ambayo ni sio ya uvuguvugu, ni ya baridi, nitaweka and then nitaanza kukoroga mchanganyiko wangu kama unavyoona hapo kwenye video. Upande wa mafuta nimetumia samli, lakini pia unaweza kutumia mafuta ya kawaida. Nitaweka mafuta kiasi cha samli kidogo, then mengine nitakuja kuongezea baadaye. Nitaukoroga vizuri tena, na hii huwa inasaidia kuyeyusha hamira yako. Baada ya mchanganyiko wangu nitaweka unga. Unga huwa napenda kuweka kiasi, yani naweka kidogo kidogo ili usizidi maji, kwa sababu ukizidi maji ina maana vipimo nitakuwa nishakosea. Kwa hiyo huwa napenda kuongeza unga kidogo kidogo ili usizidi maji. And then nitaanza kukanda unga wangu kama unavyoonekana, nitaukanda vizuri. Baada ya hapo nitaongeza mafuta kiasi yaliyobakia, and then nitakanda unga wangu mpaka nitakapohakikisha umelainika kama inavyoonekana kwenye video. Ni mlaini na haunati kwenye mikono wala haunati kwenye kibeseni. Na baada ya donge langu kuwa vizuri, nitalipaka mafuta kiasi kwa juu, nitapaka na beseni ili usipate kunata wakati unaumuka. Na baada ya hapo nitaufunika vizuri, nitahakikisha hewa haipiti, nitaliacha donge langu kwa lisali moja, and then nitakuja nitalifanyia kazi baadaye. Baada ya lisali moja, kama unavyoona unga wangu umeumuka vizuri, nitaukanda tena kama kwa dakika moja ili kuiondoa hewa iliyopo ndani, and then nitaanza kutengeneza mzinga wangu wa nyuki. Step ya kwanza nitatumia cheese, hii ni jibini. Kama huna jibini pia usijali, kwa sababu process ya pili sitotumia hii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kuifungia jibini ndani ya unga kama inavyoonekana. Na ni vizuri ukakata pisi ndogo ndogo, usikate pisi kubwa kubwa, kwa sababu ukikata pisi kubwa kubwa ina maana na donge lako litakuja litakuwa kubwa. Kama unavyoona hapo kwenye video, hakikisha umeisokomeza cheese yako ndani ya donge la unga and then isukumize ndani kabisa kama hivyo. Hakikisha haionekani, kwa sababu ikionekana wakati wa kuja kuchoma huwa inatoka. Na baada ya kuzizungusha zote kama zinavyoonekana hapo kwenye video, nitazipanga kwenye chombo changu, na huwa napenda kuzipanga ziwe zimebanana. Sipendi waziachie, kwa sababu zikiachia zinakuwa kama scones, lakini zikibanana zinaumuka kuja juu na hazitambai sana. Kwa hiyo nitazibananisha kama inavyoonekana kwenye video, and then nitaacha ziumuke kwa dakika 15 tena. Hii hapa ni method ya pili ambao hawana jibini, ambao hawatatumia jibini. Hakikisha chombo chako umekipaka unga kama hivyo. Hata ile ya kwanza hakikisha chombo chako chini kina mafuta and then unga. Kwa hiyo hapa kama hauna jibini utafanya tu kuzisokota kama hivyo. Unazisokota bila ndani bila chochote, lakini usokote maduara madogo madogo.
Usisokote makubwa kwa sababu ukisokota kubwa zinakuwa scones. Na baada ya kuzisokota na zenyewe nitakuwa nazipanga kwenye chombo changu kama zinavyoonekana hapo kwenye video, na zenyewe nitaziacha kwa muda zipate kuumuka kama dakika 15 kabla nizichome. Baada ya kutayarisha mzinga wangu wa nyuki kama inavyoonekana, nitaandaa yai ambalo halina ute, nitaandaa yai tu kiini chake, nitaongeza na maziwa kijiko kimoja. Huwa napenda kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi nikiweka na ute inakuwa kama inapauka sana juu. Kwa hiyo huwaga napenda kuweka kiini cha yai pia na maziwa. Kama unavyoonekana hapo, imekwisha umuka na zimekwisha funika zile nafasi ambazo zilibaki. Hivyo nitapakaza yai kwa juu kama hivyo unavyoona, nitapakaza yai, nitaweka na ufuta. Kama huna ufuta ni sawa, sio lazima. Kwa hiyo hapo nitapakaza mayai yangu, nitaweka na ufuta. Hali kadhalika nitapakaza hii pia kama nilivyopakaza mwanzo, nitapakaza yai, nitaweka na ufuta. Kama nilivyosema, kama huna ufuta sio lazima, lakini hakikisha umepakaza mayai yako vizuri kama hivyo. Hii inasaidia inapoiva juu ipate rangi nzuri. Baada ya hapo nitaziweka kwenye oven, nitachoma kwa moto wa 180 kwa dakika 20, na juu nitachoma kwa dakika 5 kwa sababu juu inakuwa haichukui muda sana kuiva. Na kama unavyoona ziko tayari, zimekwisha iva vizuri kabisa juu na chini. Nitapaka tena mafuta ya juu, nimetumia mafuta ya zaituni, unaweza kutumia mafuta ya kupikia. Hii inasaidia pia unalainika. Na baada ya hapo nitaweka shira yangu, na hakikisha shira unaiweka kabla zipoe. Zikishapoa shira haiwezi kaingia ndani. Ni vyema shira yako ikawa ya baridi. Hakikisha shira yako imepoa kabisa na mzinga wako wa nyuki ni wa moto. Hiyo inasaidia inakuwa inaingia ndani sana, lakini ukiwa baridi pia haiwezi kuingia ndani shira yako. Kama hivyo unavyoona nimenyunyuzia vizuri, nitaziacha sasa zipoe. Na kama zinavyoonekana hapo ziko tayari, zimekwisha poa, zimejaza vizuri na zimeumuka kuja juu, hazikusambaa sana kama unavyoona, na ni laini, ni laini sana. Na hii hapa ni ile ambayo niliweka cheese ndani, kama unavyoona ni nzuri na ni laini na imeiva vizuri sana. Na huu ni mzinga wangu wa nyuki wa pili ambao sikuweka cheese ndani, na wenyewe nitaupaka zaituni juu, nitaunyunyuzia na shira kiasi kama hivyo unavyoona hapo kwenye video. Ni vizuri sana unavyopoa ukaupaka mafuta hapo hapo kabla hujapoa, na shira yako ukauweka pia kabla haujapoa. Unavyoweka shira kabla haujapoa ndio unausaidia kuwa mlaini. Na hivyo kama unavyoonekana ni mlaini sana, yani ni mlaini kiasi kwamba hata ukiuchukua ni unakuwa unakatika.
Ni mlaini na hii inatokana na ukandaji mzuri wa unga. Ni vizuri sana ukazingatia kwenye kukanda unga. Kama unavyoona ni laini, ni laini sana kama hivyo. Na uzuri wa hili pishi ni pishi moja ambalo ni rahisi sana na lenye faida kubwa sana. Unaweza ukapika ukaendea kazini kama lunch. Unaweza pia ukapika ukasafiria kama mtu anakwenda safari ya mbali. Pia unaweza ukapika ukachukua kama ukaenda nayo bichi au kokote pale unapotaka kwenda. Ni kitu ambacho hakiharibiki ukikihifadhi vizuri. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda video hii usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Pia share na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza. Asanteni sana na karibuni tena kwenye video nyingine zijazo. Mpaka wakati mwingine tena, kwaherini.